Amina. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Amen. Tunaongea kuhusu huyu mwanaume, mimi namjua, siongei vitu vya uongo. Kama wewe umetoka sehemu za Makueni, pale panaitwa Kusiongali, nitakwambia. Na akaambiwa follow instruction. Akaambiwa usikawahi karibiana na mke wako, kanga Nairobi, yeye mashambani, lakini watoto sawa. Halo, mashida ikaanza. Akakuja siku moja akatamani kwenda kuona familia yake, akaenda mashambani. Na unajua majini ilikuwa imemwambia usiende nyumbani. Alipofika nyumbani, hapo kwa hapo akakufa, akazikwa, hakurudi tena. Jambo la pili, walikuwa wamemjengea nyumba kubwa sana. Nyumba ya kipali ilikuwa imejengwa na kioo tu kabisa. Yale majini usiku inakuja yakapiga piga hizo vioo zote, nyumba ikaanguka nikachomeka moto, hakuna mtu ajui ulitoka wapi. Mwanamke wake kuona hivyo, mke pa akaenda kwao, nyumba ikawa hakuna. Bwana asifiwe sana. The power of sacrifice. Kama hutainuka kwa ulimwengu wa kiroho, kile nasema kusustain familia yako kutakuwa ngumu, kusustain biashara yako kutakuwa ngumu, maana wale watu unafanya biashara na wao Januari, Disemba, wao ukienda nyumbani kusherehekea, na wao wanaenda Mombasa ama wanaenda maeneo mengine kuongeza nguvu. Ndugu yangu, maisha mengine mtu anaishi si yake. Hakuna mtu anapenda kuwa maskini, na si kwamba tufanye kazi. Kusema ukweli, tunafanya kazi, lakini wapi pesa? Pesa ziko wapi? Bwana asifiwe sana. Huwezi niambia mimi ni mzembe, naamka mapema, nafanya kazi, lakini ile siku kabla ulipwe, simu ya mamako ni hii. Halo, sijalala usiku, natapika damu. Ile pesa yote ilikuwa imelipwa inaenda kutibu damu. Bwana asifiwe sana. Lakini kutoka tarehe 5 mpaka tarehe 27 hawapigi simu. Hapo hawatapigiwa simu sana. Lakini unaona past week of the month, maana ndio sacrifices zinafanyika. Be very careful. In fact, kama kuna mtu ambaye ako karibu na wewe, msaidie sana, umwambie lipa fungu la 10, anzia hapo. Maana usipolipa fungu la 10, inafanyikanga ya kwamba kama huyo alipi fungu, kuja ndugu yangu, njoo hapa. Njoo hapa, njoo, njoo, njoo. Pastor njoo, njoo pastor. Wacha nikuonyeshe kitu hapa. Karibu sana. Njoo nikuonyeshe kitu ya maana sana. Naomba tu nimtumie tu kwa heshima. Angalia hapa. Sasa angalia. Tuseme huyu ndugu yetu ako kanisani na yeye mwenyewe hatoangi sadaka, hajaunganika na ile madhabahu, hatoi matoleo yote. Na huyu ni ndugu yake huyu. Haya, na anafanya kazi, na anafanya kazi. Lakini huyu ni muungwana na anatoa fungu la 10, ana support kingdom assignment, sawa. Sasa inafanyikanga hivi. Shetani anatumianga chombo kile kidhaifu ndio haribu kingdom ya Mungu. Kuomba sio shida, hata shetani anaombanga. Mganga si anaombeanga watu? Kusoma Biblia sio shida, hakuna mganga hana Biblia. Nakwambia ukweli. Kuweka vitambaa nyekundu sio shida, mganga konazo. Kutoa viatu uingie kwa madhabahu, maana kuna heshima, hata kwa mganga uingiangi na viatu. Sawa hiyo. Lakini kuna kitu shetani hupiga usiku na mchana. Huwa anapiga Mungu asipewe sadaka. Anapiga Mungu asitolewe dhabihu. Ndio zote ziende kwa shetani. Ndio unaona watu wengi wameingia kwa Illuminati, Freemason, wanatoa sadaka za mizimu. Unaona ya kwamba hata kama ameinuka anaanguka chini kabisa. Sasa huyu ni mwaminifu. Shetani atahakikisha huyu mali ya huyu amemalizia kwanza, yake imeisha yako. Alafu atampatia nguvu na roho ya ujanja na roho ya mikato mikato na ulimi mtamu, aanze kukula ya huyu. Sasa unakuta huyu yake imeanza kukulwa. Ni mwaminifu lakini nakulwa. Sasa unaona which is the way forward? The way forward ni kwamba kama hawa ni ndugu, huyu amsaidie kwa mawazo, amwambie kuwa mwaminifu kwa Mungu. Maana kama utakuwa kwa mwaminifu kwa Mungu, nitaleta matoleo yote. What's the problem? Anamwambia Wewe mwenyewe kama hutoi, devil will use this man to consume the kingdom resources. What is supposed to be given to God, devil will come for it. He will finish what is yours first of all, to remain without, to have nothing. So you will have nothing. You will not, hutakuwa na chochote. Haya, sasa kwa sababu huna kitu, utaanza mashida. Na mashida utaanza kulia ndugu yako. Sasa ndugu yako utakuta yeye ni mwaminifu. Sasa utakuta kwamba sasa ile nafasi ya kutumikia Mungu hakuna. Maana wewe umekuja tena kumaliza. Ile kidogo ambayo amekuwa akitumikia Mungu umekuja tena kumaliza. So unaona hiyo mbaya. Si mzuri ndio? Yesu akao mazuri. Bana sio sana. So mtu yeyote karibu na wewe, hata kama ni mke wako, kazini yako, relationship yote uko nayo, msaidie, mwambie kuwa mwaminifu kwa Mungu. Maana mimi sitalipa bills as fine. Kana kuna mtu ameniambia nipatie 500 aende hospitali. Jana pastor, kawa sukari ni wapi? Kawa sukari. Kuna wale wanataka kawa sukari. Kawa? Nimesikia kawa sukari, kamuuliza kawa kofi, akaniambia hapana, kawa sukari. Namuuliza pastor uligonjeka, akaniambia akona kifua, alikuwa prayer center, kapata kifua, nasikia nazidiwa, kama naweza mtafutia 500 aende hospitali. Nikamwambia pastor, niko meeting, wacha nikupigie baadaye. Ni vizuri kuambianga watu hivyo ndio upate nafasi ya kufikiria. Ndio ufumue kidogo, eh? Sasa alipopiga tena nikamwambia pastor, ingekuwa ni pesa ya chakula ningekupatia. But I cannot support satanic kingdom. Hiyo 500 kupatia kanisani unanunua vitu. Na zimebaki. Si imebaki 40 ama ngapi? Sasa mbele nilete hiyo 500 kanisani inue kiti moja kuliko daktari akule pesa ya Mungu. Pastor ameanza kuharibika, eh? Pastor ni mbaya. Eh? Halo? Asubuhi nimempigia akaniambia hata Mungu alimponya usiku. Sasa nikashangaa, oh. So shetani alikuwa anataka akule mali yangu ndio upone usiku. Unaona hapo Mungu amenisaidia. Si ndio? Ama uone nimesaidiwa? Bwana asifiwe sana. Okay, mimi simaanishi usiende hospitali, lakini kuwa mwaminifu kwa Mungu. Point yangu ni hiyo, kuwa mwaminifu kwa Mungu. Na mbili kitu kinaitwa power of prophetic sacrifice. Amen. Amen. Sacrifice hii pia inaleta kitu kinaitwa promotion. Angalia, wakati Saulo alitoa sadaka kwa Samueli, Mungu alimtangazia kwamba paka mafuta mtumishi huyu. Kwa hivyo kanisani wale watu ambao wanastahili kuinuliwa kiroho na kiimani ni wale watu ambao ni supportive to the kingdom of God. Maana alipakwa mafuta, na alipopakwa mafuta akafanyika kuwa nini? Mfalme wa Israeli. Si ndio? Si ndio? Kama angekuja hapo angekuwa promoted. Amen. So kuna vitu ambavyo vitaenda kupotea. Kuna maeneo utapitisha magumu. Kuna hali ya maisha utapitia ngumu sana. Mpaka watu wakutembee mate. Watu wakuone wewe ni bure kabisa. Lakini ombi langu kwako kama ndugu yangu, dada yangu, vumilia. Maana behind that is curtain there is the victory in Jesus name. Amen. Amen. Number 2, sadaka ambayo umeunganika kwa kiunabii itakufanya Roho wa Mungu akutembelee. Wakati ambapo alitoa hiyo sadaka, maandiko yanasema na Saulo akaanza kutabiri. Halo? Akaanza kutabiri. Amen. Kuna level ya kiroho utafika kama hujajiconnect na ile inaitwa power of prophetic. Naongea kuhusu power of prophetic sacrifice will make you to succeed. Power of prophetic sacrifice will make you succeed. Do you have a problem in your family? Do you have a challenge in your business? Do you have problem in whatsoever? Okay, do this. Pamoja na kuomba, unganika na nabii wa Mungu na ubebe kitu kinaitwa prophetic sacrifice. Itafungua anga jipya. Ana alitoa sadaka na akaenda kwa Eli. Eli akamwambia kilio chako kimefika mwisho. Ndiye akapata mimba, akazaa nani? Samueli. Amen. Maandiko yanasema Genesis 18, Abraham akapeleka watumishi wa Mungu nyumbani watatu. Akachinja ng'ombe na akatengeneza mikate. Walipokula na wakashiba, wakatoa utasa kwa hiyo ng'ombe.
Akatabiri kwamba mtakuwa na mtoto aitwe nani? Isaka. Kama unajua maandiko vizuri, kitabu cha Marko inasema kwamba kulikuwa na Zekaria na Elizabeth. Elizabeth alikuwa mama ambaye anakaa kwa nyumba. Zekaria alikuwa kuhani wa madhabahu. Alikuwa kila asubuhi anapeleka sadaka. Siku moja malaika akamtembelea. Maandiko yanasema alipokuja malaika hakuenda mahali Zekaria ako, alienda mahali kuna kikapu kile kinatolewa sadaka na Zekaria. Soma Biblia. There is power in prophetic sacrifice. Anything that you want, do this. My sister, my daughter, do this. Exercise prophetic sacrifice. Prophetic sacrifice. Kama kuna kitu unataka na hujakifikia, kabla uende mahali kiko, jiconnect na ile inaitwa prophetic sacrifice. Kitakuja, maana inakuwa na magnet, inakuitia magnet. Si ushaona mtu amefanya usingizi asilale, hajalala usiku mzima, akisumbuliwa na usiku ndiye akuone katika ndoto, akikupatia hiyo kazi, akuone kwa ndoto. Haleluya, akikubariki. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, tumemaliza. Amen. Stand up. Oh. Thank you, Jesus.